Mama, kesho shule. Tunafungua shule.
Ai. Wewe. Hebu fanya tena.
Nirudie tena.
Wacha we.
Mama, alafu unajua nimezimisi zile 200 200 zile. Yaani kesho shule kucheza, kusoma, alafu saa 4 mapumziko.
Embu, mtolee ujinga wako. Nenda kavue hizo nguo na ukae ndani, naondoka. Nikija nisikukute humu ndani, sawa? Nisikukute nikute umeacha TV on, umeingiza marafiki zako humu ndani, mpo nje wengine mnacheza, mnafanya vurugu, sawa? Haya.
Okay. Ehe, afadhali nimekukuta hapa hapa. Na tena ngoja nikupe kwa mikono miwili, shika. Shika funguo hii hapa. Yaani umeona nilivyokupa hivi kwa adabu? Mimi sijapewa hivyo, mimi nimefanya kurushiwa. Au yule mtoto wewe sijui ulimzaazaaje yule mtoto jamaa.
Embu, hii funguo nani amekupa?
Mimi kanipa sere, kuna mwingine wa kuchukua funguo. Yeye ndo kaka nako nakwambia kaka funguo kaitia mfukoni. Amekaa anacheza mpira, nimemwita Sere, Sere kwanza kanikata jicho. Aniangalia na hivi Sere kapata wapi kiburi? Na nikwambie kitu, yule mtoto watu watakuja kulaumu wewe baadaye. Watakuja kuone kama akili yako haifanyi kazi vizuri. Kumbe maskini ya Mungu dadangu unajielewa. Unashindwa kumpiga yule mtoto. Mimi nilikuwa nafikiria hivi huyu mtoto kama kaweza kutupa funguo hivi, atashindwa nini baadaye akifanikiwa kuwatupa wazazi wake? Hawezi kushindwa hata kidogo. Na yule mtoto yule kwa jinsi nilivyoona. Sijui.
Kwa hiyo huyo Sele mwenyewe umemwacha wapi?
Namwacha wapi sasa? Namwacha. Bwana. Yupo nani sawa.
Yaani nyinyi.
Uncle Steve. Vipi mampa? Fresh? Hujasema vibaya. Hujasema vibaya. Steve nakujua uaminiki wewe.
Dameli. Dameli.
Hey.
Dada huyu huku.
Haya Sele, embu njoo.
Naam.
Njoo.
Tena nini?
Unamwita? Kwani una
We njoo, unauliza kuna nini? Si upo nyumbani kwenu? Njoo. Haya basi mwanangu njoo, nimekuletea kigali eh?
Asante mama, asante. Uncle Steve. Samahani. Naomba niletee hicho kigari.
yaani uagizwe wewe wakuletea wewe vitu vizuri afu ushindwe kuja. Njoo uchukue wewe shauri yako. Kizuri hicho nasikia, njoo.
Kwa hata chocolate hutaki?
Hii chocolate. Nimeshiba, nimetoka kula hapo sasa hivi kwa kina Abdul hapo. Asante sana mama, naomba niwekee kwenye friji nitakula baadaye. Hivi mama, ni hizi hizi zawadi au kuna kingine?
Haya basi njoo uone hata makaunta buku mapya mazuri hayo yametoka sasa hivi.
Zawadi tatu. Kuna namna. Eti Uncle Steve, wewe unaonaje ndugu yangu?
Wewe nani, yaani ukosee mwenyewe wewe leo upigwe tu, unastahili kupigwa, unajiletesha nini? Ukosee wewe afu anze kuniambia mimi ndo nani?
Mama, naomba unisamehe. Najua nimekosea. Mimi nilidhani haujafika bado nyumbani. Nisamehe, mimi sitorudia tena mama. Najua nataka kunipiga lakini nisamehe. Acha tu nije nisikuhangaishe. Uncle Steve, nisaidie basi kumuomba mama.
Ama kosa ukosea wewe, ingekuwa hujakosea sawa. Sasa mtu kosa la kwanza sio kosa, umekosea ya kwanza, umekosea ya pili, ya tatu, yani watu wakuangalia tu hivi. Njoo wenzako leo fimbo tu.
Haya njoo basi baba, njoo.
Mawili.
Pita huku asina
Njoo mwanangu.
kamata kama Dameli. Dameli.
Nini?
Njoo.
Kwani wewe una nini wewe? Nini?
Kamsamehe eti.
Wewe unatakaje? Mtu mzima wewe.
Eti nataka. Jamani, we mtu tumeenda kule sasa kuna vingine nilikuwa sijakwambia. Kwanza yani nilipofika hivi kumbe mimi nimekosea kwenda kuchukulia funguo sasa. Unajua nilipotoka kule kimbia namfuata akanirushia funguo kosa la kwanza hilo. Na jana sijakwambia ni kwa zangu hapo chooni najisaidia maskini ya Mungu. Akaja kanichungulia sijakwambia mbili hiyo kosa la emergency. Makosa mimi. Alafu mara kiasi kwa hata kula kana kula sana mbona hatusemi sisi? Sisi tukikosea kidogo tu tunapewa maadhabu.
Ah.
Kenya umeshinda ukakoa kweli. Umesikia?
Sasa subiri nikwambie Steve.
Eh.
Wewe fanya. Wewe kanitafutie fimbo.
Nikatafuta fimbo. Sasa mambo si ndo hayo.
Kanitafutie fimbo nzuri. Sasa hivi uje nayo hapa.
Sawa. Chukua hivi hapa. Hayo mambo.
Eh, hiyo hiyo kubwa kubwa njoo. Njoo.
Eh?
Hiyo hiyo. Sele.
Naam.
Njoo.
Aya.
Hiyo fimbo tena imetoka wapi tena?
Hapo mbona mnafiki, mnafiki wewe?
Nini? Nini sasa?